Ripoti mpya ya tume ya ufisadi nchini sasa inaonyesha namna ufisadi ulivyoendelea kushamiri katika afisi za serikali, huku idara ya polisi, halmashauri ya NTSA na idara ya uhamiaji zikiongoza orodha hii. Ripoti hiyo ikiashiria namna Wakenya wanaotafuta kazi na paspoti wanavyolipa hongo ya juu wanapotafuta huduma hizi. Na kama anavyotuarifu Brenda Wanga, kaunti za Nairobi, West Pokot na Uasin Gishu zinaongoza kwenye orodha ya kaunti fisadi zaidi.
Ripoti hiyo inaonyesha kwa kina taswira ya ufisadi nchini katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Inaonyesha Wakenya wanaotafuta huduma katika taasisi za umma wanalazimika kulipa zaidi ili kupokea huduma hizo. Kwa wastani, gharama ya hongo imepanda kutoka shilingi 6,000 hadi shilingi 11,000.
In terms of the reasons why people are asked to pay bribes, it was the only way to access a service is leading. People know that if you don't pay, you will not get. It was demanded, so I had to pay. That is 20%.
In this nation.
Ripoti pia inaonyesha kuwa wale wanaotafuta ajira katika afisi za serikali hulipa kiasi cha juu zaidi cha hongo, baadhi wakilipa shilingi 663,000, huku kutafuta paspoti, stakabadhi za polisi, zabuni au kutatua mizozo ya ardhi zikiwa baadhi ya huduma zinazolipiwa pesa nyingi zaidi. Mamlaka ya NTSA ilipokea kiasi cha juu zaidi cha hongo ikiwa ni shilingi 81,000, huku idara ya mahakama ikilipwa shilingi 49,000 kama hongo, shirika la kukagua ubora wa bidhaa KEBS ikipokea shilingi 40,000 ili kutoa huduma. Maafisa wa polisi wakiwemo wale wa kawaida na wa trafiki pia wametajwa kwa kupokea hongo ili kutoa huduma.
Dr. David Oginde.
EACC ikisema wafanyikazi wa umma na wale wa sekta ya kibinafsi wanahusika katika kuendeleza uovu huo.
Don't take, don't give, and don't ask. So if you go for a service and somebody is asking you, don't do what? Don't give. If you are the one offering the service, don't ask. And when you are given or offered, don't do what? Don't take.
And we need some more rules. For instance, if I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I would even go further and say that policemen should have uniform without pockets and even socks, because pockets and socks are the places that they hide their money.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa imeorodheshwa ya kwanza katika ufisadi, kwani idara ya polisi na ile ya usajili wa uhamiaji ziko katika wizara hii. Wizara za afya, uchukuzi, elimu na ulinzi zikikamilisha orodha ya wizara tano zenye uwezekano mkubwa wa kuhusika na ufisadi.
And also on behalf
Ripoti inaonyesha kuwa viwango vya juu vya ufisadi vinasababishwa na gharama ya juu ya maisha, umaskini, uongozi mbaya na huduma duni za umma. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.